Haikuwa rahisi. Sasa ile miujiza inapofanyika, maanake kuna vitu vinatoka ndani yangu, alafu nabaki empty. Nikibaki empty, alafu nakuja hapa Jumatatu, jamani, Bwana asifiwe, pokeeni. Nasema tu ni maneno yangu. Ukitoa, pastor alisema tenga muda hata wa siku 3. Ni bora ukapata muda wa kutosha kumsikiliza Mungu kuliko kuhudumia. Sasa hapa kwa sababu tayari wengine imani zinakuwa, siwezi kupata muda mimi kusema nianze kwenda tena mlimani, inabidi nitulie madhabahuni, nitafute uwepo wa Bwana, nilie asubuhi, mchana, jioni, ili nijichaji kwa spidi, kusudi tunapoanza tena leo mpaka Jumapili hapa nitakuombea utaenda nyumbani. Mimi naendelea kutafuta uwepo wa Bwana, nguvu za Mungu. Ukija kesho hautanikuta niko level ile ya 6, niko ya 9. Ukija kesho kule niko ya 12, ukija na ya 24. Inafikia Jumapili wengine wametoka kwa waganga, wengine wamewekewa mikono na wachungaji wao kanisani huko. Inakuja tena hapa Jumapili ninaanza kuvunja mapenzi na mikono ya watu wengine ambao walikuwa wamewekewa Jumapili asubuhi kanisani kwao. Nikija nikikugusa tena hapa kuna kitu kinatoka. Kama uamini kaulize Yesu alisema nani amenigusa, nguvu zimetoka. Aligusa vazi peke yake. Sasa piga hesabu, mimi natembea. Pona, ingue imekugusa. Pona. Yule mama alikuja akasema, Pastor, ulipopita tu niligusa hapa nikasikia kama cheche imenipiga chapu na nikapata mimba, nimeenda kupima watoto mapacha nilipogusa vazi tu hili.